Kufikia mwishoni mwa mwaka jana, zaidi ya watu 4,000 waliripotiwa kufariki kutokana na ajali za barabarani. Ajali hizi huonekana kuongezeka zaidi hasa msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Katika juhudi za kupunguza ajali hizi, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki alitangaza operesheni kali dhidi ya madereva watundu wanaoendesha magari kwa kasi mno au wakiwa wamebugia pombe, wanaobeba idadi zaidi ya abiria kinyume na idadi inayohitajika, wanaohudumu bila leseni na pia magari ambayo hayana vidhibiti mwendo na taa hitajika. Hata hivyo, ni tangazo ambalo halijapokelewa vyema na washikadau wa sekta ya usafiri ambao wanalalamika kuwa hawakuhusishwa katika maamuzi hayo.
We as MOA encourage collaboration with important stakeholders to explore and establish public benefiting conclusions. And this should be considered before issuing any public transport directive. As an organization, we are adamant that the government consults with all essential stakeholders to ensure the success of road safety campaign.
Afisa mkuu mtendaji wa muungano wa wamiliki wa matatu Patricia Mutheu anasisitiza haja ya washikadau kuhusishwa ili suluhu ya haraka ipatikane. Kulingana nao, operesheni hii ambayo imezinduliwa kwa haraka inalenga kuwakandamiza wala sio kutafuta suluhu ya kupunguza ajali barabarani.
It is necessary to take time and consult before issuing directives that allow for bribery. As an association, we agree that the directives are intended to save lives, and I must congratulate all the stakeholders for making sure we had a very successful festive season that registered very low incidents on our road.
Busara Naman, K24 saa 1